Huku Wakenya wakitarajia kutatuliwa kwa uhaba wa mafuta baada ya serikali kuahidi kurejesha hali ya kawaida ya sekta ya mafuta, vituo vingi vya petroli vingali vinasalia bila mafuta, kama Safi Godana anavyoarifu.
Tatu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini makadirio ya ziada ya bajeti ili kutatua uhaba wa mafuta nchini, vituo kadhaa vimesalia bila mafuta, huku uhaba huo wa mafuta ukiingia wiki ya pili. Hapa ni bohari ya mafuta katika maeneo ya viwandani na matenki ya mafuta yamepanga foleni kusababisha msongamano mkubwa wa magari katika barabara hii. Matenki haya yanachukua mafuta hapa kisha yaisambaze katika vituo tofauti vya mafuta nchini. Katika shughuli zetu za kutaka kujua kama hali ya kawaida imerejea, tunapata vituo kadhaa vingali vinashuhudia uhaba wa bidhaa hiyo, tatizo kubwa likiwa ni kwa waendeshaji magari.
Laini ilikuwa inapangwa, ukifika hapo unawekewa mafuta labda 500, saa ingine unaambiwa hiyo 1000 huwezi wekewa mafuta.
Kituo hiki cha Shell Lungalunga kimepata petroli lakini dizeli bado.
Hasara tumeenda sana because most of our clients, especially diesel, tunauza on credit. So far our clients wamepark matruck zao, hawakuji kununua mafuta, so we will feel definitely kuna loss hapo. Then also selling to a customer that kitu hakuna, unaambia customer hakuna, we feel pain.
Rogers Ondieki ni mwendeshaji bodaboda na anasema anakerwa sana na bei ghali ya mafuta ambayo inamharibia kazi yake.
Shule zikifunguliwa, watu wanakaa nyumbani bado tuna pesa, lakini kama angetufungulia tupate mafuta na wa reduce bei, at least tutajibidisha tupate pesa ya kuweka mafuta na kupeleka watoto shule.
Vituo hivi vya petroli vimesalia bila mafuta kwa siku chache licha ya kuwa karibu na bohari ya mafuta hapa Industrial Area.
Hizo ambazo zina mafuta zinatuwekea kiasi, kuna kama diesel wanatuwekea ngiri. Ukijitetea sana unawekewa 15 na 15 haiwezi kutoboa mchana mzima.
Huku uhaba wa mafuta ukiingia wiki ya pili sasa, wauzaji mafuta wanahofia huenda hali ya kawaida isirejee wiki hii. Safi Godana Mamo, Runinga ya Citizen, Nairobi.